Hamjambo wanafunzi wa gredi ya 4, natumai mko wazima na mko tayari kwenye somo letu la leo la Kiswahili. Leo hii nimeweza kuandalia mada ya sarufi kwenye mada ndogo wakati ujao hali ya kuendelea. Leo tutajifunza wakati ujao hali ya kuendelea. Tutaweza kufahamu wakati huu hueleza nini, vilevile tutaweza kupata mifano katika sentensi na vilevile tutaweza kuzigeuza sentensi ambazo ziko katika wakati uliopo na wakati ambao ulipita kwenye hali ya kuendelea. Natumai uko tayari pale kwa somo hili. Basi ningependa tuweze kutambua, je, wakati ujao hali ya kuendelea hueleza nini? Wakati huu hueleza mambo yatakayokuwa yakiendelea kufanyika. Hueleza mambo yatakayokuwa yakiendelea kufanyika. Wakati ujao hali ya kuendelea hueleza mambo yatakayokuwa yakiendelea kufanyika. Vilevile ningependa mfahamu ya kwamba hutumia ama huchukua, hutumia kiambishi ta. Wakati huu, wakati ujao, hali ya kuendelea hutumia kiambishi ta. Basi ningependa tupate mifano kwenye sentensi, mifano ya maneno haya ambayo tunazungumzia. Mifano, na mfano wa kwanza pale, nitakuwa nikila lishe bora. Nitakuwa nikila lishe bora. Kwani wakati ujao, siku nyingine ambayo inakuja, wiki ijayo ama mwezi ujao ama mwaka ujao, nitakuwa nikila lishe bora. Basi pale tuna ta ambayo nimeweza kueleza kwamba huchukua ama hutumia kiambishi ta. Sentensi ya pili, wanajeshi watakuwa wakilinda usalama. Wanajeshi watakuwa wakilinda usalama. Wanajeshi watakuwa wakilinda usalama. Pale tuna ta ambayo imeweza kutumika pale ili iweze kuwakilisha kwamba huu ni wakati ambao ujao katika hali ya kuendelea. Sentensi ya tatu, askari atakuwa akikaa chonjo. Askari atakuwa akikaa chonjo, kwani wakati ujao, wakati ule askari atakuwa akikaa chonjo. Pale tuna ta. Kisha tuna sentensi ya nne ama mfano wa nne wa sentensi, mama atakuwa akipika mapema. Mama atakuwa akipika mapema. Kwani siku ambazo zinakuja, wakati mwingine, wakati ambao ujao, huenda ikawa kesho, kesho kutwa, wiki lijalo, mwezi ujao ama mwaka ujao, basi itakuwa vyema kwamba mama atakuwa akipika mapema. Pale tuna ta. Kisha tuna mfano mwingine ambao ni wa mwisho katika sentensi, mwanafunzi atakuwa akisoma kwa bidii. Mwanafunzi atakuwa akisoma kwa bidii. Mwanafunzi atakuwa akisoma kwa bidii. Pale tuna atakuwa akisoma. Kwa hivyo tuna ta ambayo imeweza kuwakilisha kwamba huu ama sentensi hii iko katika wakati ujao kwenye hali ya kuendelea.
Basi baada ya hapa ningependa tuweze kupata ama tuweze kugeuza sentensi ambazo nitaweza kuziandika pale, huenda zikawa katika wakati uliopita ama wakati uliopo, ili tuweze kuziandika ama tujifunze namna ya kuzigeuza sentensi hizi kuziweka kwenye wakati ujao katika hali ya kuendelea. Basi awamu hii tutaweza kugeuza sentensi. Sentensi ya kwanza, mtoto alikuwa akicheza. Mtoto alikuwa akicheza. Mtoto alikuwa akicheza ni sentensi ambayo ipo katika wakati uliopita kwenye hali ya kuendelea. Basi sentensi hii tutaigeuza mtoto atakuwa. Kumbuka nilipoeleza hapa awali kwamba sentensi hizi ama wakati huu hutumia kiambishi ta. Kwa hivyo tutasema mtoto atakuwa. Mtoto atakuwa akicheza. Mtoto atakuwa akicheza. Kisha sentensi ya pili, wavuta bangi wanasakwa. Wavuta bangi wanasakwa. Wavuta bangi wanasakwa. Sentensi hii iko katika wakati uliopo. Basi tukiweza kuigeuza sentensi hii itakuwa wavuta bangi watasakwa. Wavuta bangi watasakwa. Sentensi ya tatu, mimi sitembei nje usiku. Mimi sitembei nje usiku. Basi itakuwa mimi sitatembea. Mimi sitatembea nje usiku. Sentensi ya nne, tunakataa lifti barabarani. Sentensi hii iko katika wakati uliopo kwenye hali ya kuendelea. Kwa hivyo kwenye hali ambayo ni wakati ujao itakuwa tutakataa. Tutakataa. Tutakataa lifti barabarani. Tutakataa lifti barabarani. Kisha kuna sentensi ambayo ya mwisho, nilikuwa nikivaa ipasavyo. Nilikuwa nikivaa ipasavyo. Nilikuwa nikivaa ipasavyo ni sentensi ambayo iko katika wakati uliopita. Kwa hivyo kwenye wakati ujao itakuwa nitakuwa nikivaa ipasavyo. Nitakuwa nikivaa ipasavyo. Basi natumai kufikia pale tutakuwa tumeweza kuelewa wakati ujao, hali ya kuendelea ni wakati ambao unazungumzia nini, hueleza vipi na inatumia kiambishi kipi. Kumbuka wakati huu hutumia kiambishi ta. Basi baada ya hapa ningependa kuwapa zoezi ambalo nanyi mtaweza kulifanya wakati wenu. Basi zoezi lako la leo utatunga sentensi katika wakati ujao, hali ya kuendelea, ukitumia vitenzi vifuatavyo. Cha kwanza tuna nitarudi, pili wataimba, tatu mtasoma, nne atatangaza na mwisho utatembea. Kumbuka vitenzi hivi viko katika wakati ujao, hali ya kuendelea. Basi vitumie kwa kutunga sentensi ambazo ni sahihi. Basi kufikia pale tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumejifunza wakati ujao kwenye hali ya kuendelea. Asante sana kwa muda wako, asante kwa kunisikiliza na uwe na wakati mwema.